Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Hatua ya moja, kuandaa kazi yako. Kabla ya kuanza, hakikisha unayo vifaa vyote unavyohitaji. Utahitaji chombo cha kufungua kompyuta kama vile screwdriver na kipimo cha mvuto multimeter kama unayo. Pia hakikisha unafanya kazi katika eneo lililo na mwangaza mzuri na usalama wa umeme. Hatua ya mbili, kukagua skrini. Anza kwa kukagua skrini ya Lenovo IdeaPad 5. Funga kompyuta na uangalie ikiwa kuna mwanga wowote kwenye skrini. Ikiwa hakuna mwanga kabisa, jaribu kuangalia kipimo cha mwangaza brightness kwenye mipangilio. Pia, unaweza kujaribu kuunganisha kompyuta yako na skrini nyingine ili kuona kama tatizo liko kwenye skrini au kwenye kompyuta yenyewe. Hatua ya tatu, kuangalia kiwango cha umeme. Kama skrini haionyeshi chochote, chukua screwdriver na fungua kifuniko cha nyuma cha kompyuta. Hakikisha unafuata utaratibu sahihi ili kuepuka kuharibu sehemu. Baada ya kufungua, angalia nyaya zinazounganisha skrini na plaka ya mama. Hakikisha kwamba hakuna nyaya zilizovunjika au kubonyeza. Hatua ya nne, kutathmini plaka ya mama. Baada ya kukagua nyaya, sasa ni wakati wa kutathmini plaka ya mama. Angalia kama kuna sehemu yoyote iliyoharibika au iliyovunjika. Kumbuka, ikiwa una ujuzi wa kutosha, unaweza kutumia kipimo cha mvuto ili kuchunguza kama kuna umeme unaopita kwenye sehemu husika. Ikiwa unaona tatizo kwenye plaka, hiyo inaweza kuwa chanzo cha tatizo lako. Hatua ya tano, kujaribu na kubadilisha. Kama umeweza kubaini kwamba tatizo liko kwenye skrini, unaweza kufikiria kubadilisha skrini hiyo. Kabla ya kufanya hivyo, ni vyema kuwasiliana na huduma za ukarabati ili kupata maelezo zaidi. Hatua ya sita, hii huduma ya kuchukua nyumbani. Ikiwa unahitaji msaada zaidi, tafuta huduma za ukarabati zinazotoa huduma ya kuchukua nyumbani. Hii itakusaidia kwa urahisi na usumbufu wa kusafiri na vifaa vyako. Katika maeneo mengi ya Afrika Mashariki, huduma hizi zinapatikana kwa urahisi. Hatua ya saba, bei za ukarabati. Kabla ya kuamua, ni muhimu kujua bei za ukarabati. Huduma nyingi zinaweza kutoa makadirio ya gharama baada ya kuhakiki kifaa chako. Ni vyema kupata makadirio kadhaa ili uweze kulinganisha bei na huduma. Hatua ya nane, kuamua hatua zako. Baada ya kufanya uchunguzi wa kina na kupata makadirio, sasa unaweza kufanya maamuzi ya mwisho. Ukifanya uamuzi wa kubadilisha sehemu, hakikisha unachagua sehemu bora na zinazotolewa na wauzaji wa kuaminika. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.